Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah خاتم الأنبياء والمرسلين صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Ahkamul Janaiz, na katika darsa iliyomalizika kwenye kitabu hichi tulikuwa tumeuingia mlango wa 11 juu ya habari ya takfinul mayit, kumkafini maiti. Baada ya kumaliza mlango wa kukosha maiti tuliingia takfinul mayit. Narejea kidogo mwanzoni mwa mlango huu kwa haraka haraka ili kuweka sawa tu ya tafsiri ya hadithi. Anasema wa ba'da al-firaghi min ghusl al-mayyit, na baada ya kumaliza kumkosha maiti, yajibu takfinihi, ni wajibu kumkafini. Imekuwa ni jambo la wajibu kumkafini maiti kwa dalili ya amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, li amri nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalik, kwa sababu ya amri ya Mtume kwa jambo hilo imekuwa ni wajibu. Wal amru yaktadhi alwujub, na kiusul amri inapokuja kutoka kwenye Qur'ani, yani min al-a'la ila al-asfali, kutoka juu kuelekea chini, au kutoka kwa Mtume kuambia maswahaba au Waislamu, basi yaktadhi alwujub, huwa ina hukumu wajibu wa jambo. Idha lam yasrifu sarifun, pindi kama hakuna chochote chengine kilichogeuza wajibu huo. Kama imekuja dalili ya kauli nyingine kuonyesha kuwa si wajib, hapa masala mengine. Basi kumkafini maiti imekuwa ni wajib li amri nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalik, kwa sababu ya amri ya Mtume kwa jambo hilo. Fi hadithi al-muhrim, katika ile hadithi ya yule aliyehirimia hija, alladhi waqasathu an-naqa, ambaye alirushwa na ngamia, alipofika chini akavunjika shingo akafa pale pale. Bwana huyu Mtume alisema maneno mengi kuhusiana na yeye, na ndani yake lilikuwemo tamko wakafinuhu, na mkafinini yeye. Tamko la Mtume hili wakafinuhu, hii ni amri. Kwa hivyo moja kwa moja ikachukuliwa hapo kwamba kumkafini maiti, yani kumvika sanda, ni wajibu. Kwa hivyo kama kuna watu wanafanya ujinga wa kutokuelewa sheria za Mwenyezi Mungu, wanarembea rembea maiti tu kuzitupilia mbali tu, wanafanya jambo la makosa makubwa. Ni wajibu kuikafini maiti ya Muislamu, na sheria za kukafini zitakuja baadaye kidogo, namna gani sanda yenyewe inapokuwa. Hadithi hii yenye tamko la Mtume wakafinuhu Muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo imewafikiwa juu yake katika kupokelewa kwake na maimamu wawili wakubwa sana wa hadithi, Imam Bukhari na Imam Muslim. Waqad taqaddama, na kwa hakika hadithi hii imeshawahi kutangulia, bitamamihi, kwa ukamilifu wake, fil fasli thalith, katika mlango wa tatu. Huu ni mlango 11. Tulipopita kwenye mlango wa tatu, kwenye faqratu dalun, kwenye kifungu cha dali. Ukitaka habari hii, kama unacho kitabu cha Ahkamu Janaiz, ukifungua sahifa ya 12 mpaka ya 13 utaipata habari hii. Sahifa ya 12 mpaka ya 13 utaipata habari hii. Nayo inasema kama ifuatavyo. Ukamilifu wa hadithi imekuja hivi. Aliposema katika fakra dalun, kwenye kifungu cha dali kinasema wa hadha fi ghairi man mata muhrima, na jambo hili yani la kumtia manukato maiti, atafanyiwa maiti yoyote anayokufa kikawaida, isipokuwa aliyekufa hali ya kuwa amekwisha hirimia hija. Fa amma almuhrim, ama aliyekwisha kuhirimia hija, fa innahu la yughatta ra'sahu, hakika yeye hafunikwi kichwa chake katika kuvikwa sanda yake, anaachwa kichwa wazi na uso wazi, kama vile ambavyo alivaa ihramu yake. Maana nguo ya ihram inavaliwa izarun wa ridaun, nguo ya chini, yani izar ni nguo inayoanzia kiunoni pale kufunika kitovu, ni rida, na ridaun ni nguo ya juu inayokuja mpaka kafika begani pale. Kwa hivyo yeye hafunikwi kichwa chake, wa wajhuhu, na vile vile hafunikwi uso wake. Lihadithi Ibn Abbas qala, kutokana na hadithi Ibn Abbas ambaye kasema hadithi hiyo itakusanya na jambo la kumkafini maiti vile vile, ingawa hapo alikuwa anazungumza juu ya habari ya kumtia manukato maiti. Hadithi imesema hivi, Ibn Abbas anasimulia, bainama rajulun waqifun bi'Arafa, alipokuwa mtu mmoja amesimama uwanja wa Arafa, anahiji pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika hija ya mtume ya kuwaga, hijjatul wadaa. Idh waqa'a an rahilatihi, tahamaki mtu huyu alianguka kutoka kwenye kipando chake. Fawaqasathu, basi mnyama yule alimrusha na akamvunja shingo akamuua. Au qala faaqasathu, au hadithi imekuja riwaya nyingine faaqasathu, akamtupa chini kumvunja shingo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi bwana mtume alisema kuhusu mtu huyo, ighsiluhu, mkosheni. Kukosha maiti pia ni wajibu kwa amri ya mtume hii. Na mtapomkosha mkosheni bimain wa sidrin, kwa maji na mchanganya ndani yake na majani ya mkunazi. Tukasema kwamba hapa hikma yake majani ya mkunazi si sharti ya lazima kupatikana hayo ya mkunazi, kama wanavyohangaika watu wengine wengi wanaona kwamba hapa ni sharti, basi kwa hivyo lazima wayapate kwa bei yoyote ile. La, maana ya majani ya mkunazi hapa ni kwamba kitu hichi kina siri ya kutoka mapovu kikatakatisha vizuri zaidi. Yakikosekana majani ya mkunazi, sabuni itafaa, harita zitafaa, au chochote chenye kutoa mapovu pale kitafaa, kikasugua kikatakasa. Wakafinuhu, hapa ndiyo kwenye maudhui yetu. Wakafinuhu, Mtume akasema kuhusu mtu huyu, na mumkafini, yani mumvishe sanda, fi thaubaini, katika nguo zake mbili alizohirimia. Wa fi riwayatin fi thawbaihi, katika riwaya nyingine imekuja fi thawbaihi, kwa nguo zake mbili. Lakini wala tuhannituhu, na wala msimtie manukato. Kwa hivyo tumekwenda hapo kuipata hiyo ukamilifu wa hadithi, maana ukasema waqad taqaddama, na hadithi hii yenye tamko la wakafinuhu imekwisha kutangulia nyuma, bitamamihi, kwa ukamilifu wake, fil fasli thalith, katika mlango wa tatu, faqratu dalun, kwenye kifungu cha nambari ya dal, sahifa 12 mpaka 13. Walkafanu, na hiyo sanda yenyewe, au thamanuhu, Tukasema au thamani yake min mali lmayiti, iwe ni kutokana na mali ya maiti. Jambo hilo ni muhimu sana kulizingatia watu. Sanda iwe ni kutokana na mali ya maiti, bali gharama zote zile za mazishi, ikiwa patatolewa gharama ya kuchimbwa kaburi, iwe katika mali ya maiti. Na kama patatumika motukari na petroli, kama watataka ujira wenyewe, iwe katika mali ya maiti, isipokuwa kama kuna mambo mengine yaliyokuwa nje ya sheria, si gharama za mazishi, kama vile matanga ya nyumbani wakifanya watu, haihusu kutumika mali ya maiti, au khitma wakifanya watu, haihusu kabisa kutumika mali ya maiti, au kama wengine wataweka mpaka 40 vile, haihusu kabisa kutumiwa mali ya maiti kwa mambo hayo. Hayamo katika dini, si fardhi, si sunna, wala si katika mambo ambayo walifanya istihbab masahaba wa Mtume au mtume wa Mungu au matabiina, hata kupita katika kupendezesha hamna, bali wameyagomba wote katika mambo ya israfu na uzushi katika dini. Au wengine kama watajaribu kuweka katika mali ya maiti, kufanyia kila mwaka ikifika kufanyia hauli, kuna kitu kinaitwa hauli, si haki kabisa kutumiwa mali ya maiti kwa mambo hayo, bali bora zaidi madeni yake. Kwa hivyo walkafanu au thamanuhu, na hiyo sanda au thamani yake, min mali almayiti, ikiwa katika mali ya maiti bora zaidi. Walau lam yakhluf ghairahu, japo kwamba hakubakisha yeye maiti chochote chengine isipokuwa mali hiyo, itafanyiwa kazi hiyo hiyo ya sanda, japokuwa hakuna chengine, warithi na waondokee patupu, yule maiti bora astiriwe na mali yake au kulipwa madeni yake, warithi wataondokea patupu. Ikiwa warithi waondokee patupu, basi ibada yoyote iliyokuwa si sheria katika dini, mambo ya uzushi, ndo kabisa hayana nafasi kwa mali ya maiti. Warithi waondokee patupu, ni bora zaidi kutumia mali ile kwa sanda yake, gharama za mazishi, madeni yake, warithi waondokee patupu, seuze kuitumia mali ile katika mambo ya uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu, ndo kabisa mna nafasi. Lihadithi Khabbab ibn al-Arati, kutokana na hadithi ya bwana Khabbab ibn al-Arat. Tukasema huyu ni Muislamu katika Waislamu wa mwanzoni kabisa kusilimu, na alikuwa ni mwalimu akisomesha Qur'ani hiyo chache iliyoshuka wakati huo, na katika baadhi ya wanafunzi wake alikuwa dada yake Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhum ajma'in. Saidina Umar, nafsi ya kule kusilimu kwake kulisababishwa na mwalimu huyu Khabbab ibn al-Arati. Namna gani ilikuwa? Naam, Saidina Umar alikuwa ameghadhibika mno juu ya vurugu, namna wanavyoiona wao Makoreishi na ujinga wao wakati huo, kwamba pameingia vurugu pale mjini Maka. Nani kaleta vurugu? Muhammad kaleta vurugu. Lakini Muhammad huyu dasturi yake kufanya vurugu? La, kwa wao alikuwa as-sadiqul amin, ni mkweli mwaminifu. Lakini sasa wanamtuhumu kwamba kaleta vurugu, amefarikisha baina ya mtu na baba yake, mtu na jirani yake, mtu na wanawe, ameleta suitafahamu kubwa kwa dini mpya aliyokuja nayo. Saidina Umar bin Khattab amechelewa maskini kuingia kwa Uislamu. Tokea umekuja Uislamu pale Maka, miaka 5 imempita maskini. Kumbe atakuja kuwa Muislamu bora sana, kumbe atakuja kuwa khalifa wa pili wa Mtume, kumbe atakuja kuwa ni mtu mwenye firasa, utambuzi wa ghaibu, ambao utambuzi huo Mtume anasema ittaqu firasata almu'min fa innahu yandhuru binuri llahi, ogopa sana firasa aliyopewa Muislamu mwenye kuamini Mwenyezi Mungu, Mola wake anampa firasa, anaweza akatambua mambo kwa macho, anaweza akatambua mambo kwa masikio, anaweza kuona mbali. Yeye anapewa utambuzi na Mola wake tu.
Iogope sana firasa yake, maana humdanganyi. Ukianza kuzungumza neno lako la mwanzo kishakubaini, hujaanza kuzungumza, ndani ya macho yako anaona mambo ya hatari. Ndiyo maana waadhini wawili walioota wameadhini. Mmoja alipokwenda kuaguliwa ndoto yake kwa mwenye kuagua ndoto, aliposema kwamba mimi nimeota nina adhini, mwenye kuagua ndoto akamtazama usoni mwake, alikuwa na firasa kubwa sana alipokuwa na Mola wake, akamwambia innaka satahuju, wewe utahiji katika umri wako, hutokufa ila utafanya ibada ya hija, kaa tayari, kwani naziona alama za kheri ndani ya uso wako. Na Mwenyezi Mungu tafsiri ya ndoto yako ni kwamba amesema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Tafsiri ya ndoto yako ni aya ya Qur'ani, waadhin fi nnasi bilhaji. Nabii Ibrahim, watangazie watu ibada ya hija. Hii tamko la tangazo limetolewa na yatangaze kwa watu, na hii adhana ulioota na adhini basi ni tangazo, unatangaziwa ibada ya hija, satahuju, utahiji wewe. Mwingine akatokezea naye vile vile ameota na adhini. Mwenye kuagua ndoto akamtazama usoni mwake akamwambia, ayuha sarik, wewe mwizi. Watu wamestaajabu, vipi mtu mwingine kaota kaadhini unamwambia tahiji, na mwingine kaota kaadhini unamwambia wewe mwizi? Akamwambia ehe, naziona alama za uovu ndani ya uso wake huyu, na tafsiri ya ndoto yake huyu inafasiriwa kwenye surati Yusuf, ayatuha al-iru innakum lasariqun faadhana muadhinun, akaadhini mwenye kuadhini, bimaana akatangaza mtangazaji. Kuadhini kwake huyu ni kule, faadhana muadhinun, akatoa habari mwenye kutoa habari, ayatuha al-iru, enyi watu wa msafara mliokuja, ndugu zake Yusuf, innakum lasarikuna, nyinyi wezi, tushapotolewa na kitu sisi kuwevi wakubwa nyinyi, tutaanza kusachi mizigo yenu. Ittaqu firasata almu'min. Kumbe huyu Umar atakuja kuwa mu'min mwenye firasa. Amechelewa maskini kusilimu kwa muda wa miaka 5. Hata alipokuja kusilimu ndo Uislamu ukasababika, ikawa ndiyo sababu ya Waislamu kufanya ibada yao dhahir shahir, na kabla ya hapo akijificha kwenye nyumba ya Arqam bin Arqam kwa siri kabisa. Mtume anasomesha hivyo vijisura vilivyoteremka wakati huo kwa siri, wakigundulikana wataadhibiwa, watauawa wengine. Lakini mwamba huyo alipoingia kwenye dini alimwambia Muhammadi, hichi kinachotupa kujificha humu ndani kitu gani? Alasna ala haqi, kwani sisi hatukujua haki na wao katika batili Makureshi hawa? Akamwambia ndio. Basi kitu gani kitatutupa watu wa haki kujificha na watu wa batili wajieneze juu? Haiwezekani. Tutokeni sasa hivi mguu mosi mguu pili mpaka uwanjani Kaaba, tukaiswali swala yetu ya haki, watu tazame kule na thubutu mtu kutugusa. Ikawa hapo tena ndo foleni, mstari mmoja anauongoza Hamza na mstari wa pili anauongoza Umar, watu wamejipanga kwa foleni, kwa line hivi. Makuraishi walipoona laini mbili zile walisema sasa basi Maka imeharibika, hatuwawezi. Huyu bwana amechelewa kusilimu kwa muda wa miaka 5, wakati yeye fujo hii imeingia anavyodhani maskini, kwa sababu watu wengi wanavamia mambo, wanachukulia mambo kijuujuu. Wakiambiwa mtu fulani anaharibu, hachukui hata juhudi ya kwenda kumsikiliza, hivyo namna anavyoharibu vipi kwani? Hivyo mtu akusanye watu msikitini, unadhania wewe kwa Unguja kama hii, Uislamu ulioingia kwa miaka na miaka, akae mbele ya watu awe anasema kwamba anaifasiri Qur'ani au anazungumza hadithi za Mtume, halafu iwe anaharibu watu, unadhania anaweza akaenda hata siku 7 kwa Unguja hii? Hebu na watokeze makadiani tu wajaribu kuuza vitabu vyao dhahir shahiri uwanjani, watizame cha mtema kuni kitakachokamata Unguja kwa namna ya Uislamu unavyotambulikana, na watokeze watu ambao inajulikana mafunzo yao yanakwenda kinyume Na Nabii Muhammad. Utizame kama watachukua saa moja tu, watatiwa mbaroni na watakunja kunja virago mara moja tu. Haiwezekani kabisa mtu usikia na potosha watu hivi, wewe uchukue juhudi yoyote. Hebu nenda kwanza kasikilize. Bwana, ukenda siku ya mwanzo kama umekaa nje ya msikiti, siku ya pili utakaa ndani, utajihisi umepunjwa sana. Na kama kukaa ndani kwako umekaa siku ya mwanzo nyuma huko mwisho wa msikiti, siku ya pili utakaa katikati ya msikiti, siku ya tatu utakuja mbele zaidi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Saidina Umar maskini amekamata silaha yake rasmi, amerejea kachoka kazini kwake, lakini akasema leo hapalaliki, huu mzizi wa fitna nitaukata lazima, mimi au yeye, nitamuulia mbali mimi. Sahibu yake mkubwa akamkuta njiani, anamwambia wewe mbona hivi, unaelekea wapi leo? Akamwambia mimi leo nakata mzizi wa fitna yake au yangu Muhammad. Wacha we Muhammad, ukimgusa bwana pata mwagika damu nyingi sana hapa Maka. Huyu mzalia sana hivyo, sione hivi kubishana kwetu, huyu mzalia sana huyu. Na halafu mali za Makureshi kumpinga kwa ukote na kumpinga huku, wallahi ana amana zao. Sasa kakamata yeye, hawakumwona mtu yoyote hapa Maka kumkabidhi mali zao, anazo yeye. Yeye kwetu ni Sadiq al-Amin huyu, wallahi ukimpiga huyu, hawa wanaompinga watakuelemea Omar. Sikwambii pahala bora zaidi kwenda kwanza kuanza kusafisha uovu huo. Niambie wapi? Dada yako amesilimu wewe Fatima. Dada yangu mie Fatima? Akamwambia naam, na hivi sasa hivi yuko nyumbani kwake na mumewe, na kuna mwalimu wao Khabbab ibn Arati anawasomesha Qur'an. Nenda. Khabbab huyu anasimulia hadithi hii, ni Muislamu wa mwanzo kabisa na ni katika mwalimu wakati huo, ujira wake hausemeki. Kuweza kufundisha angalau Qur'ani kwa siri wakati huo wa dhiki sana, ujira wake hausemeki bwana huyu. Akatoka Saidina Umar kwenda katika nyumba hiyo, akabisha hodi. Sauti ile inajulikana ya Umar, namna alivyokuwa, tabia zake, ushupavu wake, uhodari wake. Basi wakaitambua watu sauti ile, ikawa wanasema sana kwa siri ndani kwamba hii sauti ni ya Umar. Ndiye. Pakachunguliwa kwenye mwanya wa mlango akaonekana ndiye. Sasa ndio atoke mtu ndani huko, takufa sote sisi. Nini cha kufanya? Hamna cha kufanya, hapatokeki, nyumba haina mlango wa pili, mmoja tu. Yule Khabbab bin Arati mvunguni. Ban Said yeye na mkewe akasema, ah, mimi kama itakavyokuwa shemegi yangu Omar, nitasikiliza kwanza. Lakini yule mtu mwingine alipenya. Khabbab maskini mvunguni bwana, anangoja kitakacho tokezea hapo. Akafunguliwa mlango Omar akaingia ndani. Alipoingia ndani anasema, ni kitu gani hichi ambacho mimi nikikisikia nakisoma sasa hivi hapa? Maneno gani mageni haya yasiyofahamika? Dada yake Fatima anaambia hukusikia kitu, masikio yako yanakudanganya. Ndio nini? Sisi tunazungumza kikawaida hapa, tumekaa na mume wangu tunazungumza kama kawaida tu. Hapana, nyinyi mna kitu mlikuwa mkisoma, ni hii fitna iliyoingia hapa. Kuna maneno ya Muhammad kayaleta hapa, anawazuga watu, anawadanganya watu, ameharibu. Na nishapata habari kwamba wewe Fatima umesilimu wewe. Akamwambia katika papatu papatu ilimponyoka Fatima karatasi ya ngozi ambayo alikuwa kaibania kwenye paja lake, kakana nayo chini pale. Katika papatu papatu ile ngangano ngangano ikabidi yaonekane karatasi ile. Lakini wakati huu inaonekana karatasi ile amekwisha kumjeruhi zamani Omar dada yake, kwa sababu alimkunja mumewe kwanza, akamsukuma mbali, akamuumiza. Fatima akaambia, kwa namna hiyo bora utuue sote sasa, tuwe sote na mimi nimesilimu kweli. Karatasi ikaonekana, nipe. Kaambia sikupi, wewe kafir, najis, huwezi kugusa hii. Omar kumwona mtoto mwanamke yuko vile kidogo ikamjia kwamba hichi kitu kumbe kinakuwa na imani kama hivi, lazima kuna siri fulani. Dada yake anamwambia kwamba sasa bora uue, na wakati huo kishampiga bapa ya upanga anatoka damu damu yake. Katika vurugu pale ile akamwambia lazima unipe, sikupi. Akaichukua kwa nguvu, akaanza kusoma, Inasemekana kwamba ilikuwa ni sehemu ya mwanzo ya surati Taha. Mwanzoni mwake anaona maneno bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na yeye ni Mwarabu msomi, alikuwa akija kuandika na kusoma. Tafsiri ya maneno hayo alielewa vizuri sana. Na kwao Mwenyezi Mungu si mgeni, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allahu, au katika aya nyingine la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, watakwambia Mwenyezi Mungu ndiye aliumba, au watampa moja katika sifa mbili au sifa mbili zote, watasema kwamba ameumba mbingu na ardhi yule mwenye nguvu kuliko watu wote, anayejua kila kitu. Mwenyezi Mungu kwao si mgeni. Alipoona bismillahir rahmanir rahim, basi kidogo akashtuka kwamba maneno haya yanatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Taha, na apa kwa harfu mbili za ta na he, yani asili ya kiapo hichi, kama inawezekana maneno haya kutamkwa na Mwarabu yoyote au mwenye lugha yoyote, mfano maneno haya na ajaribu siku moja kutamka, ili aone kwamba kweli anaweza kiumbe kutamka maneno haya, si ya Mungu kweli haya. Mbele ya maneno yanakuja ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatujateremsha juu yako Muhammad Qur'ani hii ili uingie mashakani, uteseke, uadhibike. Hatukuletea hii kwa ajili hiyo, illa tadhkiratan, isipokuwa ni maonyo, huu ni ukumbusho, liman yakhsha, kwa yoyote yule mwenye kumcha Mola wake. Tanzilan, huu ni uteremsho, mimman khalaqa al-ardha, kutokana na yule aliyeumba ardhi, wasamawati alula, na mbingu ambazo zimeinuka juu sana bila ya nguzo ambayo inaonekana imekamata mbingu hizo. Na wao Makureshi ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, wanamjua khalaqahunna Allahu au khalaqahunna al-azizul alim. Maneno yale sasa kaanza kumchemsha vizuri sana Umar, na akaanza kubadilika pale pale sura yake, na akaanza kusema kwamba ma ahsanu hadha alkalami, ni uzuri ulioje wa maneno haya. Arrahmanu, huyo ndo Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, ala al-arshi istawa, juu ya arshi Mwenyezi Mungu huyo amesitawi kwa namna anavyojua mwenyewe kustawi huko. Saidna Umar pale pale akabadilika alipoanza kuuliza uzuri ulioje maneno haya. Khabbab ibn al-Arati sasa akachomoka mvunguni, akamwambia Umar, usije ukachelewa. Ala, kumbe uko ndani ya nyumba hii? Naam, niko nimejificha. Usije ukachelewa kupitwa katika kheri kubwa sana. Nimemsikia Mtume leo asubuhi akisema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, aizza alislam biahabbi rajulaini ilaika, utie nguvu Uislamu huu kwa yoyote katika watu wawili ambao unampenda zaidi wewe, Umar na Abu Jahali. Huenda Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe Umar. Nimemsikia Mtume leo akisema maneno hayo, usije ukachelewa, usipitwe. Pale pale Umar akauliza Mtume yuko wapi? Sasa akaelekezwa kesha kabisa. Na ndiyo maneno haya yalivyo, hategi sikio mwenye akili yake timamu. Siku moja tu, pamoja na kasumba nyingi aliyotiwa muda mrefu, siku moja tu akikaa pahala akasikiliza maneno haya yanazungumzwa, amevurugika siku hiyo hiyo. Khabbab ibn al-Arati amesababisha kusilimu kwa Umar, aliyekuwa akisomesha kwa dada yake Umar, ndiye ambaye Khabbab huyu anatusimulia hadithi hii sasa hivi. Imekuwa ni dalili ya kwamba sanda ya maiti iwe ni katika mali ya maiti au thamani yake, kwa hadithi ya bwana Khabbab ibn al-Arati, Muislamu wa mwanzoni kabisa. Qala, amesema Khabbab, hajarna ma'a rasulillahi, tulihajiri sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fi sabilillah, tukiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lilotutoa makwetu isipokuwa hilo. Tumeacha kila kitu chetu nyumbani Maka. Kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, tuliacha kila kitu, nyumba nzuri nzuri, mitende yetu chungu nzima, tukahama fi sabilillah. Fa wajaba ajruna ala Allah, basi ukawajibika ujira wetu juu ya Mwenyezi Mungu, tukashinda hatimaye. Tumeondoka wageni wanyonge, tumeingia Madina, lakini baadaye malipo yakawa yamewajibika ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ikawa tuna hali nzuri, tulishinda, tukawa tunapata ngawira nyingi, tukastaajabu Kwamba Mwenyezi Mungu ametupa maisha bora zaidi kuliko tulikuwa nayo mwanzoni. Faminna man madha, basi miongoni mwetu wapo walioondoka duniani. Basi katika sisi kuna aliyetoweka, kuna aliyepita. Lam yakul min ajrihi shay'a, hajala katika ujira wake chochote. Minhum Mus'ab ibn Umair, miongoni mwao ni sahaba mkubwa kabisa katika Waislamu wa mwanzoni vile vile, bwana Mus'ab bin Umair. Inshallah na huyu naye vile vile tutakuja kudondoa dondoa kidogo katika habari zake za kusisimua. Tutakapopata wasaa mzuri kabisa tutakuja na habari zake rasmi kuhusiana na Mus'ab bin Umair, Muislamu wa mwanzo kabisa. Ana hadithi tamu sana huyu, ni mfano wa kuigwa na kila anayeondokea katika Uislamu. Kijana ni picha sana, ni frame anaitazama kwa Mus'ab bin Umair. Nani ilikuwa yeye? Maskini alikuwa milionea huyu, ni mtoto wa watu, tajiri sana kabla ya kusilimu, lakini akaja kafahamu Uislamu ndani ya ujana, na baada ya kuingia kwenye dini Mwenyezi Mungu akamruzuku imani pevu. Maskini Mus'ab akawa anaiangamiza mali yake yote fi sabilillah. Sasa maskini za Mungu, jihadi, hatimaye ameondoka duniani katika vita vya Uhud, kauawa huyu. Katika maiti 70 waliouawa vita vya Uhud, miongoni mwao ni Mus'ab bin Umair. Na Mus'ab bin Umair alikuwa ndiyo mkamataji wa bendera wakati huo. Mtume alimpeleka Madina huyu kwanza, kabla yeye mwenyewe kufika Madina, alimtoa kama ni mwalimu, nenda kaeneze Uislamu kwanza Madina. Hakuna nyumba Madina wakati mtume anaingia pale ila yumo Muislamu japo kwa mmoja kwenye kila nyumba Madina. Mtume kaja akakuta mambo laini kabisa Madina. Mus'ab kafanya kazi kubwa sana, tutakuja kusimulia habari yake baadaye inshallah. Basi minhum, miongoni mwa waliopita hawajaonja katika ujira wao ni Mus'ab bin Umair. Kutila yauma Uhud, aliuawa siku ya vita vya Uhud, wakati alikuwa na bendera ya vita yeye mkononi mwake. Na tukasema kwamba alimshabihi sana mtume huyu kwa kimo, mapana ya mwili, sura, namna ya mviringo wake ilipokuwa, sura yake, duara yake, namna kila kitu utasema Muhammad vile alivyokuwa. Hata Makuraish wakawahi kutoa usiahi kwamba wameshamuua Muhammad kwa kumwona Mus'ab ameanguka chini, na walipokuwa wameona kwamba madhal bendera nayo yeye, bila shaka alikuwa ni Muhammad. Na kiasi wakati huo watoe tangazo hilo, kwa sababu Muhammad alikuwa haonekani kwenye meidani pale, kwa sababu kipigo kikubwa sana kilianguka kwa Waislamu walipovunja amri ya mtume wao, baada ya kuwapanga watu 50 waliokuwa marksmen, wapigaji shabaha wazuri sana wa mishale, hawakosi wanapolenga. Aliwachagua mtume akaweka juu ya mlima fulani wa Uhud, akawaambia hapa nyinyi msiondoke, ikiwa mnaona kwamba ushindi uko upande wetu au ushindi uko dhidi yetu, nyinyi mpaka mtapopata amri yangu ndipo mtapoteremka hapo. Hapo ni pahala muhimu sana. Mapambano yakawa yanakwenda vizuri mno, ushindi ulikuwa moja kwa moja unanukia kwa Waislamu kama Badri vile, ndio vile vile kwa Uhud vile vile. Mwenyezi Mungu anasema walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu alikwisha kukuthibitishieni ahadi yake iliyokupeni kwamba nyinyi mtashinda. Idh tahussunahum biidhnihi, kumbukeni mlipokuwa mnawakata vichwa makafiri kwa amri yake Mwenyezi Mungu, ushindi ulikuwa kwa kwenu. Hatta idha fashiltum, mpaka mlipoanza kufanya woga watu wa mlimani 50 pale. Watanazatum fil amri, na mkaanza kubishana katika jambo la mtume kwamba msiteremke. Wengine mnasema kwamba hamkumfahamu, amezungumza kikubwa yule, lugha kiutu uzima ile, yule kazungumza kimambo ya istiara tu, haikuwa ni maneno rasmi ya sahihi, yalikuwa ni maneno kama katumia istiara.
Sasa hivi watu ngawira na wakora chini kwa sisi nyuma kunyuma, watu tazama wanavyofuma kule ngawira, madhahabu manini manini, hapa tena sipa kukaa tena hapa, chelewa chelewa, unamkuta mtoto si wako tunzituni. Wengine wanasema hata amri ya Mtume bwana, hususan katika maidani ya vita, haiwezi kuwa imekwenda kinyume nyume. Labda anapowapa makafiri kwamba atapita njia hii, kumbe amepita njia hii, vita ni hadaa, lakini sisi waumini haiwezekani kwa akatupa amri nyingine. Wakabishana pale, nusu wakateremka, wengine wakabakia, hawakubaki isipokuwa wachache sana. Kivangaito kikawateremkia Waislamu. Wakati huo majeshi ya makafiri yana komando mmoja anaitwa Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira, na vile vile wanaye komando mwingine anaitwa Ikrima ibn Abi Jahali. Hatari kubwa, hatari kubwa. Hizi picha zote mnazoziangalia sasa hivi, Schwarzenegger sijui puzi gani, hawa hawana maana. Bwana, walikuwa makomando hao bwana. Kambi yoyote wataichukua, yoyote, katika vita vyovyote watashinda. Hapapitiki, hapapitiki bahari, watapita baharini hawa. Moto moto huko watapita kwenye moto. Wakati ule makafiri wana watu wawili hawa, wana mtoto wa Abu Jahal na wana mtoto wa Walid bin Mughira. Baba zao ni maadui wakubwa wa Mtume ambao wamelazwa katika uwanja wa Badri, wana kisasi sasa. Basi hawajasilimu wakati huo bado, wazee wao kila mmoja wameuawa katika vita vya Badri, na wao sasa wanasema lazima walipe kisasi. Walipouona mwanya umepungua katika vita vya Uhudi kwenye mlima ambao Mtume kawapanga tu 50, kidogo pamepungua ile kasi ya mishari, maana ilikuwa inakwenda kama mvua double moja hapapitiki. Walipoona ile spidi imepungua, ndipo walipozunguka upande wa pili, wakawapandia watu wachache waliobakia pale, waliwamaliza kama bisi. Na wao vita wanavielewa vizuri kwenye field hiyo ya wakati huo ya vita vya panga na farasi, field hiyo ilikuwa ni yao. Hapo ndipo walipoingia uwanjani, ikawa wanapigwa Waislamu sasa nyuma na mbele. Kule mbele kuna maadui, nyuma kuna Walid, Khalid bin Walid bin Mughira na Ikrima bin Abi Jahali, halafu mbele kule kuna makafiri wengine. Hatari kubwa ilikuwa hapo. Hapo ndipo alipopigwa Mus'ab bin Umair hapo, wakimdhania Mtume. Na wakati huo Mtume kishapigwa na vile vile yuko kwenye shimo na garagara, fahamu hana, nafsi ya kofia aliyokuwa kavaa Mtume ya vita imeingia vyuma kwenye mashavu yake, imebonyea ndani, imezama huku na huku. Mtoaji wa vyuma Abu Ubaida bin Jarrah ndo aliomudu maskini, radiyallahu anhum ajma'in. Walishindwa na Saidina Ali kuvuta, kumwonea huruma sana Mtume, ilikuwa atakufa labda. Wamejaribu kuvuta watu kama vile havitoki, wanaona kwamba watavuta kila kitu, mashavu, magego, meno, hatari kubwa, mpaka ulimi utakwenda. Akamuomba Mungu bwana Abu Ubaida bin Jarrahi, ambaye mwenyewe Mtume anamuita aminu hadhihi al-umma, muaminiwa wa umma huu, Abu Ubaida bin Jarrahi aliyemuua baba yake mzazi katika vita vya Badri, kamtoa roho babake mzazi. Abu Ubaida bin Jarrah alikuwa anaona anafuatwa fatwa na baba yake, anamkimbia, kamkimbia mara ya kwanza, kamkimbia mara ya pili. Baba mtu keshaambiwa kwamba wewe mwoga, weye hutoki kwenda huku, weye kuna mwanao kule kasilimu, wamemtia chumvi, mpaka akasema wallahi nitamuua mwanangu, mthibiti kwamba mimi kafiri wa kweli. Mnaniambia mwoga mie, mwoga weye, hutopigana weye, kuna mwanao pande ule kule, we huwezi. Akamwambia basi mtaona nitafanya nini mimi. Akawa anamvizia mwanao amtoe roho. Yule maskini anamkimbia baba yake, hawezi kumtoa roho. Hata baadaye akaja akajiuliza, hivyo huyu kafiri tumekuja hapa tumekutana, yeye ni kafiri, mimi Muislamu, tunapigania jina la Mwenyezi Mungu, sasa ananitafuta aniue, mimi namkimbia, namkimbilia nini? Alimwambia khudha ya adu wallahi, chukua chuma hichi wewe adui ya Mwenyezi Mungu. Kikapenja kwenye moyo mpaka upande pili huko. Abu Ubaida, Mtume akamwita aminu hadhihi al-umma, alimudu kutoa vyuma katika mashavu ya Mtume, katoa kwa meno, mikono ilikuwa haiwezekani.
Alivuta kwa meno, basi yeye mtoaji meno yake ya mbele yote yaling'oka. Hali ya mtume ilivyokuwa kwa kukhalifu amri yake. Ndio maana Mungu akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na watahadhari wale Waislamu wanaothubutu kuvunja amri ya mtume wa Mungu. Akikwambia usizue katika dini, wallahi usizue kweli, utakuja kuiendesha mrama dini ya Mungu, utampigisha mtume wa Mungu, utauvunja Uislamu, utasababisha Waislamu kuumia sana kwa jambo la kuvunja amri ya mtume. Popote mtume akitia amri yake, basi faatu minhu mastata'tum wa idha nahaitukum biamrin, na nitakapo kukukatazeni jambo Waislamu, basi fantahu, wacheni pale pale. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au adhabun alim. Basi Mus'ab bin Umair akauawa katika vita vya Uhudi. Sauti ya makafiri ikaenea kama moto kichakani kwamba Muhammad ameuawa, na ni kweli kabisa, alikuwa haonekani kwenye medani, anagaragara kwenye pahala pana shimo, wamemlinda vijana 12, hapaingiliki kabisa, palikuwa pahala hapo fujo kweli kweli. Miongoni mwa masahaba hao kina Abu Bakar alikuweko hapo, Umar alikuweko hapo, Sayyidina Uthman maskini alikuwa katika mkumbo waliokimbia wakati huo, kwa sababu ilikuwa tena hapapiganiki tena, sauti kwamba Muhammad kauawa, na walivyokuwa hawamuoni, na baadhi ya Waislamu walimuona yule Mus'ab kama Muhammad. Ilikuwa ya Rabbi Rabbi nafsi yangu tena hapo sasa. Wengine nia zao ni nzuri kabisa, walikuwa wanaona kwanza tutafanyikeni kwanza hapa tukapata nafasi ya kufikiria tufanye nini. Hakukimbia kwa sababu ya uoga, walikimbia kwamba wanatafuta step tu kuchukua kidogo. Ikiwa Muhammad shauawa, sasa what next? Tufanye nini sasa hivi? Hatimaye lakini walirudi baadaye. Basi Mwenyezi Mungu anasema wala qad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum, mambo yalibadilika mlipoasi nyinyi Waislamu. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya sisi kukuonyesheni yale mambo ambayo mnayapenda sana, dunia, mali bwana, mliona mali mkaruka roho. Minkum man yuridu dunya, kumbe miongoni mwenu wako wanaopenda dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu walibakia wazuri sana wanaipenda akhira zaidi. Thumma sarafakum anhum, kisha Mwenyezi Mungu akakugeuzieni ushindi akawapa wao makafiri. Liyabtaliyakum, ili kukutieni adabu. Hamna adabu. Na siku zote ukiona Waislamu wanashindwa pahala popote pale, wameelemewa na makafiri, ujue wana makosa makubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, kabisa Mwenyezi Mungu hatofanya jambo la kuwapa makafiri dhidi ya waumini ushindi abadan. Ukiona wameshindwa Waislamu, wana makosa makubwa, wamevunja amri ya Mtume, wamevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Tuliposema kwamba kukafini maiti ni amri, na amri siku zote na hukumu kuwa ni wajibu, anauliza nini hukumu ya maiti iliyopatikana hali ya kuwa imeshaharibika, yani ishakuwa mzoga tena, ikoshwe vipi na ikafiniwe vipi? Insha Allah kuna mlango unakuja mbele au hadithi ziko mbele kidogo juu ya habari hawa waliokwisha kutaghayar, lakini kwa kudokoa kidogo ni kwamba maiti iliyokwisha kutaghayar inazikwa kaifa amkana, vyovyote vile itakavyowezekana, lakini ule wajibu wa kukoshwa utajaribiwa kama inawezekana. Haiwezekani basi kuhifadhi afya za watu walio hai, hapo inakuwa ni aula ya maiti yamekwisha. Na ile sanda kama itawezekana kuzongwa zongwa maguo ili aziko amesirika, atazongwa zongwa maguo. Na kama haiwezekani, imekuwa ni dhiki, afya za watu zitaharibika, atazikwa kaifa amkana. Hiyo sasa imekuwa ni dharura, lakini wajibu ule uko pale pale, hauondoki. Hiyo ni dharura, na katika dharura kila penye ibada huwa panawekwa upande sheria.
Hata katika ulaji, faman iturra ghaira baghin wala adin, katika kula nyama nguruwe, kula mzoga, fala ithma alayhi. Hapo tena inakuwa ni dharura, wa inda dharura yurtafa'u al-ahkam, penye dharura tena hukumu zinanyanyuliwa kidogo kidogo, moja moja, lakini tutayakuta haya mambo kwa ukamilifu wake insha Allah. Basi Mus'ab bin Umair miongoni mwa masahaba waliokuwa hawakuonja malipo yao hapa duniani, lakini akhira wamekwisha kutana nayo zamani. Kutila yauma Uhud, aliuawa Mus'ab katika vita vya Uhud. Falam yujad lahu shay'un, pamoja na kwamba aliondokea ni mtu tajiri sana, hapajakutikana kwake yeye na chochote uwanjani pale. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, walam yatruk, wala hakuacha kitu, illa namira, isipokuwa guo moja tu aliyokuwa kavaa mwenyewe. Fakunna, anasema Khabbab ibn al-Arati, tukawa sisi masahaba tuliohudhuria pale, idha wada'naha, tunapoliweka guo lile, ala raasihi, juu ya kichwa chake, tunaanzia kichwani kumfunika, basi kharajat rijlahu, itatokeza miguu yake miwili chini. Alimwenei maskini guo, na alikuwa tajiri mkubwa, lakini Uislamu ulisababisha yeye awe vile, na mwenyewe yuradhi kabisa, mali yake yote kaiangamiza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anakufa mnyonge kabisa, hana kitu. Na pale inaonyesha wazi kwamba maiti anakafiniwa na mali yake mwenyewe. Mtume hakusema kabisa kabisa kwamba pale vua fulani, vua fulani, vua fulani, anakafiniwa kwa mali yake mwenyewe kwanza. Wa idha wada'naha ala rijlaihi, na ilikuwa guo lile tunapolianzia kuliweka kwenye miguu yake, kharaja ra'suhu, kichwa chake kitatokeza nje juu, alimwenei. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, da'uha, liwekeni hilo guo, mimma yali ra'sahu, katika sehemu ambayo inafuatia kichwani kwake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, ghattu biha ra'sahu, mfunikeni kwa guo hilo kichwa chake. Waja'alu ala rijlaihi, na mjaalie juu ya miguu yake miwili al-idkhir, majani. Tukayazungumza majani haya kwamba alikuwa ni majani ambayo Mtume aliruhusu yang'olewe baadaye, ingawa katika haramu ya Maka haung'olewi hata mti wake, walimuomba maswahaba, isipokuwa majani haya walikuwa wakitumia kwa dawa mbalimbali, Mtume karuhusu. Wa minna, anaendelea kusema bwana Khabbab al-Arati, na miongoni mwetu man ainaat lahu thamaratuhu, yuko ambaye imemuivia kabisa matunda yake, amemuivia, yani mali mingi kampata. Fahuwa yahdubuha, tahamaki kila mmoja anayavuna, ai yajitaniha, anayavuna matunda hayo. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wasiyaqu lahu, na mtiririko wa maneno yake watokana na yeye Muslim, wa Ibn al-Jarudi, na vile vile Ibn al-Jarudi fi al-Muntaqi, kwenye kitabu cha Muntaqi, wa Tirmidhi wa sahahahu an-Nasa'i wal Baihaqi wa Ahmad. Wa riwayatu thaniya, na riwaya ya pili lahu ni yake yeye, walitirmidhi, na Tirmidhi vile vile. Waruwiya minhu Abu Daud, na ikasimuliwa kutokana na yeye vile vile bwana Khabbab bin al-Arati amesimulia Abu Daudi, qauluhu fi Mus'ab, kauli yake alipokuwa akizungumza kuhusu Mus'ab, yani kutila yauma Uhud, ameuawa siku ya Uhud, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Wa riwayatu thania, na riwaya nyingine athalitha, ya tatu, lahu ni yake yeye huyo Abu Daudi. Wa fil babi, na katika mlango huu, an Abdurrahman ibn Auf akhrajahu al-Bukhari wa ghayruhu. Wa yanbaghi, na inatakikana hiyo sanda, an yakuna al-kafanu ta'ilan, yatakikana hiyo sanda iwe ni refu, sabighan, yenye kuenea, yenye kustiri mwili mzima wa maiti juu mpaka chini, isiwe ni kitu matayasara kana mbanabana hivi, iwe ni kitu cha kumwenea. Yasturu jamia badanihi, inaweza kustiri mwili wake wote.
Na hayo ya kwamba sanda iwe refu yenye kumwenea imekuwa ni jambo la wajibu lihadithi Jabiri, kutokana na hadithi ya bwana Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, amesema anna nabiyya, ya kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallama khataba yawman, alitoa khutba siku moja. Fadhakara rajulan, akamtaja mtu katika khutba yake, min ashabihi, katika masahaba wake, qubida, ambaye ameshafishwa mtu huyo. Fakufina, mtu huyo alipofishwa akakafiniwa mbio mbio, fi kafanin ghairi ta'ilin, kwa sanda ambayo ilikuwa si refu, si ya kumwenea. Wa kubira lailan, na akazikwa haraka haraka usiku usiku. Jambo hilo mtume hakulifurahia. Fazajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akakemea au akagombeza bwana mtume sallama, an yuqbara ar-rajulu bil-laili, kuzikwa mtu usiku usiku, hata yusalla alayhi, mpaka kwanza asaliwe na jamaa iliyokuwa ya kutosha kubwa, wapewe habari watu mwenzao amefariki dunia. Na habari ile kwa Waislamu maana yake waje wengi wasimame kusimama dakika ya mwisho wanamuombea mwenzao dua ile, swala ya maiti ambayo ndani yake ni dua, mle anahitajia sana maiti, na mna guarantee ya kauli ya mtume ya kwamba hawatotimia watu 40 ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, watu 40 hao wakasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumtakia mwenzi wao rehma, maghfira, takhfifu ya adhabu, ila Mwenyezi Mungu anakubali dua zao, ikiwa na yule mtu naye amekuwa na amali za kuweza kukubaliwa yale maombi yanayoombwa. Ni guarantee kabisa. Na kila jamaa ya Waislamu ikiwa kubwa, kwa sala ya maiti ni bora zaidi. Kwa hivyo mtume asili kugombeza hapa kuweza kwa maiti usiku, si kama ni kitu ambacho hakifai kabisa kabisa kuzika usiku, la. Huenda ikawa ni dhiki watu kulala naye maiti yule kwa hali aliyonayo, atazikwa usiku. Lakini hapa mtume anataka watu wapewe habari, waje wasimame kumwombea mwenzi wao. Dua ile inayoombwa ndani ya swala ya maiti ndio kitu muhimu zaidi ambacho maiti anahitajia. Yaliyobaki pale baada ya imam kutoa salamu kwenye swala ya maiti, zile Fatiha zinazopigwa pale, Al-Ikhlas idashara za pale, sijui as-salatu ala nabii idashara za pale, sijui hivi na hivi, zote hazina maana, bali ni uzushi. Wanaofanya yale watapambana nayo Mwenyezi Mungu kwa kiyama, wataulizwa kila kitu. Mwenyezi Mungu atakiulizia na anataka jawabu yake. Haya nani kayawekea sheria? Haya nani ameyafunza? Haya nani amekufundisheni? Imepata wapi nyinyi haya? Anataka jawabu. Fala nasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale ambao wamepelekewa ujumbe. Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza hao wajumbe wenyewe, nyinyi mliwaambia watu wafanye hivi, mbona wamekuja wengi na mambo haya? Kitu muhimu kilichopo ni kile dua ndani ya sala maiti. Hakupata mtume na alete mtu kwa hadithi ya uongo dhaifu ya kokota jani kwamba baada ya kutoa salamu pale mtume alikuwa akisema hivi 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 kuambia watu. Na kinachomsaidia tena maiti ni wakati wa kufukiwa kule kaburini kule. Mtume alikuwa akishafukiwa maiti sawa sawa, basi usimama mbele ya masahaba akawaambia, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita, mtakieni maghfira ndugu yenu sasa na mumuombee kauli thabiti, fa innahu alana yusalu, kwa sababu hivi sasa mwenzenu ndiyo anaulizwa masuala. Nyinyi mumuombe Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit, mumuombe Mwenyezi Mungu ampe maghfira, na sio kumfundisha yeye. Eha, ukiambiwa dini yako nani, sema Muislamu uko eh? Na wakikuuliza nani Mola wako, waambie Allah.
Na wakikuuliza hivi na hivi, waambie hivi. Hana nafasi mja yule kusikiliza ya duniani huku, ana mambo yamemkabili ya kupwa na ya kujaa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, na Mwenyezi Mungu huwathibitisha walioamini kwa kauli thabit, kujibia kule fil hayati dunya, tokea wanapokuwa katika dunia, wa fil akhirah, na akhira vile vile. Lakini hata wakifundishwa vipi, wayudhillu Allahu dhalimin. Kauli thabiti, Mwenyezi Mungu anawapotezea madhalimu, hawawezi kujibu. Mtume anasema aliyekuwa siye wa kujibu masuala yale, hakujihusisha alipokuwa hai na mambo ya dini. Akiulizwa habari ya nani Mola wako, nani mtume wako, ulikuwa ukisema nini we kuhusu huyu Muhammadi, basi hakuna cha kukijibu isipokuwa hivi, anababaika. Wale malaika watamwambia ala la daraita wala talaita, wewe hukutambua wala hukujifundisha hukusoma. Hapo ndiyo panapigwa huyo maiti, anapigwa ambao wakati huo si maiti tena, sasa ana uhai mwingine huko, sasa anapigwa kitu ambacho wanakisikia rungu ile mshindo wake wote walioko ardhini, wanyama, miti, nani, ghaira thakalaini, isipokuwa wamezibiwa mashikio, majini na binadamu hawasikii rungu ile, na kama wangesikia wangezimia wote. Chuma anachosukumiwa pale anavurugwa kabisa kabisa kichwa chake chote kile, na wanasikia ghadhabu ile wote waliokuwa ardhini, isipokuwa thakalaini wamezibwa kwanza wasisikie, maana wangesikia wangekimbilia misikitini wote kutoka pale makaburini. Tena wengine wangesema tutakufia humu humu, atakula tutaki leo. Akija malaika wa mauti machi aje humu humu, sili sinywi, nitakufa humu humu. Na mwingine kama atasujudu basi atasema hapa ndipo nitakapokufia hapa hapa. Laiti kama rungu hiyo ingekuwa inasikilikana, lakini wamezibwa. Akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasa. Tayib, basi mtume akagombeza huyu aliofanyiwa mambo yake mbio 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 mbio, na wale masahaba walifanya kwa dharura. Ziko baadhi ya riwaya zimechambua kwa urefu mambo haya, kama kwenye fiqh sunna tutakutana nayo habari hii inshallah. Walijibu mbele ya mtume hawa wakasema kwamba maiti ametaghayyar, hatukuweza kabisa kabisa kusubiri. Pamoja na hayo mtume akawaambia mpaka watu wa matangazo waje, watu wasimame kumwombea huyu, anahitajia sana kuombewa. Fazajara nabiyu, basi mtume akagombeza an yukbara rajulu billaili, kuzikwa mtu mbio mbio usiku usiku, hata yusalla alaihi, mpaka kwanza asaliwe na watu wengi, illa isipokuwa alikubali dharura yao, an yudhara insanun, atakapotezwa nguvu mwanadamu akalazimika ila dhalika, kwamba lazima afanye hivyo, hawekeki hawekeki. Wiki nzima wanamtafuta baharini watu maiti wao hawajamuona, wakaja wakamuona siku ya 8, kesha nyambuka nyambuka ngozi zote, hakamatiki, ukimgusa ngozi inatoka pale mbio mbio, usiku wa manane huo huo, kwa karabai kwa kandili, watamzika hapo hapo. Tena hawamchukui hata popote pale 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 kwenye ufuko wa bahari, watamzika pale pale, maana hatekeki tena. Illa an yudhara insanun, isipokuwa atapolazimishwa mwanadamu ila dhalika, kufanya hivyo, atazikwa siku siku maiti. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha kafana ahadukum akhahu, atakapomkafini mmoja wenu mwenzake ndugu yake, falyuhassin kafanahu, basi na aifanye nzuri sanda yake, amheshimu maiti, asimfanyie mambo ya kuondoa njiani. Wengine vile vitambaa vya bakta vile wanavihitajia sana kwa kazi zao za kigangaganga, wana khiari kwenda kumsokota sokota maiti kwa kitambaa ambacho hakimtoshi, wanambana bana, wanataka bafta iliyobakia bakia waichukue wao. Ya kazi gani wewe? Bwana mwenzako anakwenda mbele ya haki sasa, mstiri vizuri, mstiri vizuri, heshimu mwili wa ndugu yako. Basi Mtume anasema atakapomkafini mmoja wenu ndugu yake Muislamu, falyuhassin kafanahu, aifanye nzuri sanda yake. Into bracket, Kuna riwaya nyingine imekuja na maneno in istataa, wa Mtume kasema kama ataweza, kama uwezo hauruhusu. Tumewaona kina Mus'ab bin Umair wamezikwa hivyo hivyo, na miguu iko nje imetokeza na majani pale wakabumba bumbwa, na wale Mtume kawafanyia vile kwa sababu ni mashahidi, wanatakiwa watoke makaburini mwao vile, na majeraha yao yanatoja damu, inaonekana rangi nyekundu, rangi ya damu, lakini harufu yake harufu ya miski. Wanatoka na viguoguo vyao hafifu hafifu, miguuni mna majani, ushahidi kamili. Wanatoka na sura walizofia, maana atafufuliwa mtu akhira kutokana na hali ya mwisho aliondokea duniani ile, vile vile ndivyo atavyotoka kaburini. Wa minan nasi man yakhruju min qabrihi sakranun, wako watakaotoka katika makaburi yao wamelewa chopi, wananuka pombe vinywani mwao, wanakwenda katika mahakama ya Mwenyezi Mungu huku vinywa vyao vina ushahidi kamili kwamba walikuwa walaji unga, walevi, watajibu huku wananuka pombe. Wa naudhu billahi min dhalik. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameitoa Muslim wa Ibn al-Jarudi wa Abu Daudi wa Ahmad wa rawa aljamlatu wa ruwiya aljumlatu alakhira, na imesimliwa hii jumla ya mwisho, au warawa aljumlata alakhira, amesimlia jumla ya mwisho hii minhu Tirmidhi, kutokana na jumla hiyo Imam Tirmidhi kasimulia hivyo, ile yenye kipande inistataa, iwapo wataweza, jumla ile kaisimulia Tirmidhi.